Karibuni tena katika kipindi chetu cha J&R Chat, na leo tunaongelea majani mabichi au kwa wale kwa lugha ya kigeni tunaita green pastures. Pasture, yeah?
Unajua hii topic ni muhimu sana kwa sababu hata tukiangalia kwenye Biblia, Zaburi ya 23 kila mtu anaipenda, inasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza. Kwa hiyo yani wewe fikiria, hata Bwana anaona umuhimu wa kutulaza katika majani mabichi.
Mm,
Kwa hata sisi hapa ulimwenguni katika maisha yetu, wazungu wanakuambiaga it's greener on the other side of the fence.
mm,
Mara nyingi huwa tunaona upande tulioko yale majani yetu sio mabichi kama yaliyoko upande ule wa jirani.
Yeah,
Umeona? Lakini nimekuja kujifunza kuja kusoma hiyo nani Zaburi ya 23 vizuri, unaona kwamba ni Mungu ndo anayejua green pasture yako au green pasture yako. Ukisema niende kule kwa sababu Joy yuko upande ule, utakuta kule majani kwako wewe ni ya brown, yameungua yote,
kabisa. Yaani
lakini Joy anatesa.
anapeta. Ndo maana nasema hivi, yaani kama Mungu angekuwa anaweza kutufungulia tukaona rohoni, yani ile tukaona deep, yani tukaona future. Unajua Mungu kafanya kitu kikubwa sana kwamba hata hivi tunavyoongea hatujui 20 minutes zijazo zimebeba nini. Unajua hatujui.
Kabisa. Mm,
Kwa hiyo kuna kile kitu ambacho tu kwamba Mungu ndio anajua hata dakika 5 yetu tutafanya nini, kesho itakuwaje.
mm,
Unaona, kuna mwingine ulikuwa unakuta mtu anaweza akakaa kabisa akaongea kitu akapanga kwamba mimi kesho. Ni vizuri kupanga, tukatae kupanga vitu, lakini ndio maana ni nzuri kusema Mungu akipenda.
mm.
Sasa hivyo tunavyoongelea kwenye hii green pasture hii, kwenye majani mabichi, kwanza naweza nikasema especially sisi tumeaminishana sana kwamba labda kwenye majani mabichi panaweza kuwa nchi za watu hizi, kwa sababu ni kweli unaona kwamba mtu akienda huko akirudi anarudi kidogo ana vichenji, anarudi nini, sikatai, inaweza kuwa ni kweli, lakini kwa kusema kweli sisi ambao tuko huku ndio tunajua ukweli kwamba sio kila aliye England au aliye London, tuongelee tunapopajua, au aliye England kwamba ana maisha mazuri. Ni kweli ni kila mtu aliyeko huku ana maisha mazuri, hata tusiongelee kwa kwingine ambacho
Nani? Mi nasemaga formula ni moja tu, hata walioko Tanzania sio wote wenye maisha mazuri. Wakati kuna mtu pale Tanzania humtoi, ana mabilioni ameweka mpaka analalia kwenye kitanda.
Kwa hiyo kikubwa ni kwamba kila yani Mungu ndio anaoda steps zetu.
Mm, kabisa. Eh.
Ni kweli kwa sababu hatuna kawaida au hatuna nisemeje, sio kawaida yetu kusema kwamba jamani, nimemwomba Mungu kwanza ndio nimesikia nifanye hivi. Mm-mm. Tunafanyaga vitu kwanza afu tunaomba baadaye.
Alafu tunamwomba Mungu astemp.
Tuna move sehemu fulani alafu ndio tunaomba Mungu nibariki huku nishafika nishakanyaga. Okay, uzuri wa Mungu ukitaka umove ki that way hakatai pia, kwa sababu kuna mstari ambao unasema kokote utakapokanyaga nimekupa. Eh? Lakini sasa pamoja na hiyo mistari mingi ya kutupa moyo, kuna kitu kinaitwa mapenzi ya Mungu.
Mm.
Hayo mapenzi ya Mungu kwetu ndio yanaweza kudetermine kila mtu kwamba we uko wapi, una enjoy vipi, una go through nini, unabarikiwa vipi. Kwa hiyo mara nyingine kweli ni ngumu kujaribu kuangalia hivi, na sasa hivi internet hii imetuletea uongo, umbea na kila kitu, kwamba unaweza ukaangalia. Unajua nani Rebecca, nimegundua kwamba vitu vingi vya social media vinaonyesha vitu vizuri tu,
Sasa nani anataka kuonyesha vitu vibaya?
wachache. Sasa ndio nawaza kwamba labda tuanze kuonyesha vitu vibaya tupande, eh?
Wanaoonyesha vitu vibaya ni labda watoto yatima, maskini, wanaohitaji msaada. Lakini mtu tu hivi, mtu aanze tu, mtu atakwambia mimi hivi.
Yani kujionyeshea wao wenyewe. Ni mmoja tu, kuna mdada mmoja tu simuelewi, hata ndio huko TikTok nikimwona yeye ndo anakuambia my life is in trouble, my nini nini, kila kitu anakuwa anatona kweli.
Eh.
Ukiangalia hata channel yake iko ina watu, unaona. Lakini mwanadamu ambaye tunafikiria kwamba sisi tunaita mwenye akili sawa sawa, anapenda kuonekana yuko better all the time, hata pale ambapo hayuko hivyo, eh?
Mm, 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 mm,
Atataka kuonekana beta. Hata sisi tumetaka kuja kwenye hiki kipindi, although tunajaribu kusema okay, basi tuvae at least tuwe na colors ambazo zinafuatana, lakini bado tunaenda kwenye kioo, Kujaribu kuweka lipstick, kufanya. Kwa nini? Kwa sababu we want to look better kwa tunao present kwao, si ndio? Kwa hiyo mi nafikiri hiyo ni nature ya mwanadamu, lakini kikubwa tunachotakiwa tujue inapokuja kwenye yaya tunayoita majani mabichi, kama huo mstari uliousoma ni nini 23 Zaburi 23.
Zaburi 23.
Kweli anayetulaza kwenye majani mabichi ni Mungu peke yake, na ndo maana unaweza leo ukamtegemea Mungu ukawa huna kitu, kesho ukaamka mwingine, umeona?
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio hivyo, tusije tukaangalia, yani kuna ile shida ya kuangalia tu kwamba kwa vile Joy yuko pale au kwa vile Rebecca yuko pale, ngoja na mimi nikafanye hivyo. Na hicho ni kitu ambacho mara nyingine tunajichanganya wanadamu, hata kwenye kazi. Rebecca, kama wewe unafanya hii, ngoja na mimi nikasome hii, na mimi naacha naenda kufanya hii, ngoja na wewe amefanya hii, ngoja na mimi niache na mimi nikafanya hii.
Mm. Mm.
Hebu tusimwangalie mtu, tuanze kumwangalia Mungu kwamba Mungu, unanitaka nifanye nini ili nibarikiwe?
Mm. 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 Yaani hapo kweli mi kingine nimejifunza kwamba hata hivyo anayetulaza ni Mungu, yaani anayekupumzisha, sio wewe mwenyewe.
Yeah.
Ukataka kujipumzisha mahali pengine, ndio tunasema kwamba hizo green pastures ni subjective, eh? Kwamba mi naweza nikaziona green, lakini Mungu akiangalia anasema no, you deserve more than that. Lakini nikamwachia Mungu, Mungu ananipeleka mahali beta ambapo ni kwangu mimi, kwa sababu jamani, hata tumezaliwa tuwe twins, mi na wadogo zangu kabisa tumezaliwa tumbo moja, matwin, lakini wanafanya vitu tofauti. Mmoja yuko nchi hii, mwingine yuko nchi ile, lakini yes, wanapendana sana kwa sababu wale ni identical, wanaongea kila siku, lakini kila mtu ana green pasture zake na kila mmoja inamuia vigumu kwenda kwa mwenzake. Umeona? Kwa sababu kila mtu ni unique na you are unique and precious kwenye ndani ya Mungu. Kwa pale tunapotaka kumfuata mwingine kwa sababu yuko upande ule, ndio ilikuwaga ananichekeshaga mchungaji wetu zamani, alikuwaga na hayo mahubiri. Yaani kuna watu wakisikia tu Canada sijui kuna visa gani wamekimbia Canada, wakisikia Australia wamekimbilia Australia, wakikimbia kila siku watu wanarukaruka nchi, hata hujui yuko nchi. Umeona?
Yeah.
Yote hiyo ni kutafuta greener pasture. Umeona?
Yeah.
Lakini Mungu atusaidie kweli, kwa sababu katika kurukaruka huko si ajabu ndo tunaruka sehemu ambayo tulitakiwa tuwe. Unaenda unafika sehemu ambayo sio sehemu iwe. Kwa hiyo Mungu atusaidie, na hiyo kama nani Joy alivyosema, hata kwenye kazi, shule, kozi gani unataka kufanya, biashara gani unataka kufanya. Inaweza kuonekana biashara rahisi, mtu akwambia hivi, unaenda tu China, unachukua hiki tu, unakuja unafanya hivi, kimekuwa. We jaribu wewe, vitu vinakuozea.
Unaenda China, kuna mdada mmoja aliambiwa hivyo, akaenda China na yeye maskini kafika, alikuwa mgeni, katoa kipindi hicho, sasa hivi hela nyingi zinakuwa. Kipindi hicho alikuwa ametoa kamtaji kake kote sijui milioni 5 na bado ametumia na hela ya nauli. Kwa hiyo ameenda ameweka kule, anarudi Tanzania, wa China sio ndugu zako, mzigo haujawahi kutuma mpaka kesho. Unaona? Kwa hiyo akawa amepoteza.
Yeah, ukipata agent mbaya.
Alipata jinsi hiyo. Kwa hiyo kila kitu mimi naamini kwamba maisha yetu Bwana ni Mungu ametupangia nini, na kikubwa ni kwamba yes, anavyosema anabariki kazi ya mikono, chochote tunachotaka kufanya, lakini tumtangulize yeye kwanza. Nafikiri tukimtanguliza yeye, hata kama tunataka kufanya kitu fulani, sisi wenyewe tutafeel moyoni peace kwamba ya fanya hiki, fanya hiki, usifanye hiki, fanya hiki, usifanye hiki.
Yeah.
Ndicho ndo naamini.
Alafu Mungu anao uwezo mwingine ambao labda saa nyingine tunausahau. Naweza kuwa kweli hapa kwa sasa hivi niliposikaa majani yangu yamekauka, Mungu anaweza akayaheusha, akayahuisha, sorry, akayahuisha yakawa ya kijani, nikaendelea kukaa hapa hapa. Umeona? Sababu saa nyingine adui naye anayaunguza yale majani, anapiga jua pa, unaanza kuona sijui ndo nihamie pale. Kumbe ukimconsult Mungu, Mungu anakuambia kaa hapo hapo, mimi nayageuza hayo ulionayo hapo kiasi kwa
Au inaweza ikawa ni season 2 kwamba
ehe, mvua haijanyesha.
kwamba sasa hivi kaa hapo hapo, hii itapita, unaona. Lakini sasa kwa sababu sisi tunakuwa tunaogopa sana, yaani nasema kikubwa ambacho kinatusumbua sisi wanadamu ni fear, ile fear ya hatujui kesho, Unknown, fear ya unknown.
Unknown.
Kwa hiyo ndio maana unakuta mtu anafikiria leo niende huku, kesho nikimbie huku, kesho kutwa nifanye hivi, kesho kutwa nifanye hivi. Mara nyingine kwa kusema ukweli, we don't even need to worry. Unaona?
Mm.
Mimi kwa kusema kweli, mara nyingine nikitaka kuwa lazy, Mungu nisamee kwa kusema hivi. Mara nyingine nikitaka kuwa lazy nasema, ah, Mungu, au ndege wa angani hawafi. Hakuna sehemu ambako sijui kama nao wana mikutano yao ya kujua tunaenda kumiti hapa, maana kuna kipindi unakuta wanakuwa wengi kwenye vikundi vikundi. Kwa hiyo sijui kwenye vikundi vyao wanaendaga kwenye meeting, wanasema ah, leo wanaambiana twendeni huku twendeni, lakini wanaishi. Unaona, mimi mbona ni precious zaidi? Mimi umeniumba kwa kutumia mikono, umechafuka mikono, umeweka udongo. Ah, na mimi bwana, hapana, hebu nifanyie tu naweza nikakuwa lazy na mimi na relax.
Na mi na relax.
Unaona? Kwa hiyo mara nyingine hivi maombi ya madogo kama ya play sio play, unakuta Mungu anakufanyia kitu, unaona?
Mm.
Yaani, kwa hiyo mi nasema hivi, tufike tu sehemu jamani, tumtumainie Mungu ile ki 100%. Unajua ile tunasema 100%, yaani 100% tuseme tunamtumainia Mungu 100%, tuna sio akili zetu.
Tunamtumainia Mungu na sio akili zetu.
Kwa hiyo unaweza ukakuta kabisa mtu kitu kinamforce kwamba toka hapa nenda pale, kwa sababu mi nimeshaangalia kwamba kweli, yani nilishangaga sana kwamba sio kila aliye nchi za watu eti ana maisha mazuri, sio kila aliye nchi za watu ameweza sijui kujenga, sio kila aliye nchi za watu sijui ana hakuna.
Yeah. Yaani wewe umenikumbusha Ijumaa Alhamisi iliyopita kazini, nilikuwa peke yangu siku hiyo, wenzangu wako likizo, bosi wangu alikuwa nje ya ofisi. Kwa hiyo nimekuja nimefika ofisini niko peke yangu. Kwa hiyo nikasema ngoja tu nifunge mlango, kwa sababu nilikuwa sitegemei mtu yote atakuja. Nasikia mlango unagongwa, gu, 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 gu. Nikasema ehe, naenda kufungua. Ameingia mtu na mke wake na watoto wawili. Nikamuuliza, ehe, nikusaidie nini? Ananipa nani simu ina nani translator, Google Translator. Yaani hata kuongea good morning ajui. Anaongea ananipa mimi na mimi niongee nani, nikaja nikalearn kwamba ametoka Yemen huyo baba. Hivi ni Yemen? Ni Yemen ndiyo. Amekuja huku kaomba unanii asylum, wamemkatalia. Anapita ofisi kwa ofisi kuomba hela. Sasa ndio unaangalia mbona maasylum wengine tena feki wamekubaliwa. Umeona eh? Ndio hicho tunachosema green pass ya mwenzako sio. Na wapo ambao maasylum akifika tu kapewa nyumba hata five bedroom anafanyiwa hivi mpaka wazungu wanalalamika kwamba wanapewa favor. Huyu mbaba wa watu maskini, yani unamuona nikasema kwa kweli jamani, hii dunia hii
Yeah. Huyo atakuwa hajatoka Yemen, atakuwa ametoka nchi nyingine. Yemen hawana shida ujue.
eh.
Yemen hawana shida kwa sababu Yemen nafikiri hata
No, kanionyesha mpaka nani kadi yake anazo kabisa ID zile za nani za biometric
basi ndo maana hawajampa kwa sababu Yemen hawana shida. Atakuwa amekimbia nini? Au ameua mtu.
eh?
Atakuwa amekimbia nini? Kwa sababu Yemen ni nchi ya Uarabuni, sio?
Ah, ah, sio Yemen, ngoja nikumbuke.
Sio Yemen, definitely sio Yemen. Umeona Yemen
Unajua ni nani? Ametoka Jordan, lakini Jordan wana wakimbizi wengi.
huko ni sawa kwa sababu ya hii mambo ya sasa hivi.
Ehe, wana wakimbizi wengi. Kwa hiyo kwa vile haongei Kiingereza nimeshindwa kuget kumuuliza ametoka exactly amezaliwa nchi gani, lakini nadhani alikuwa mkimbizi Jordan. Kwa hiyo amekuja kuja huku sasa kutaka kukimbilia huku.
Okay.
Lakini point ni hiyo kwamba jamani, wapendwa, ndio hivyo, unakaa unamwangalia mwenzako, mmetoka naye nchi moja, kaenda huku kafika, amefanikiwa. Wengine, Mungu atusaidie sana, Mungu atusaidie tusifanye kitu kwa sababu wengine wanafanya, na iwe kitu cha aina hata kwenye ministry Joy.
Yeah.
Saa ingine unamuona mtu mwenzako kaanzisha kanisa au kama nini sijui anafanya huduma gani, ngoja na mimi nianzishe, sinamtumikia Mungu na ile kwamba kuna tunajua kwa vile namfanyia Mungu nita na kumbe Mungu wewe amekuita kwa kitu kingine.
Yeah.
Mm? Yeah.
Kabisa.
Mm.
Kabisa. Kwa hiyo kikubwa tu kwamba Mungu kwanza.
Mungu kwanza
Kabla ya chochote tumwombe Mungu au tuongee na Mungu, tuamini kwamba kila ambacho tunakipata tunapata peace, kwa sababu mara nyingine kweli Rebeka ni ngumu, na watu wengi wanasema kwamba ah, sasa Mungu hawezi kumsikia bwana, utajuaje nini nini nini, lakini amani ya moyoni mwako ukiwa umeshamwomba Mungu itakujulisha kwamba fanya hivi au usifanye hivi, hata kama kuna vitu vingine ambavyo ni vizuri kabisa, Unaweza kukuta kabisa kitu kizuri, kwamba mtu anakwambia hebu kafanya hiki, lakini moyoni mwako roho ikakataa.
ndio itakujulisha. Mm. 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 Don't do it.
Ona nimefika mwishoni, roho yangu kama napigana, kwa nini? Kwa nini? Kitu kiona kinakataa, kwa mimi ambaye naamini kwamba Mungu ndio anaweza akaongea na moyo wako, acha. Kwa sababu unaweza ukakiona ni kitu kizuri, kumbe ukaenda kujiingiza kwenye matatizo. Ukaona ni kazi nzuri, kumbe ikaenda kukupa shida. Ukaona ni kozi nzuri, kumbe sio kwako wewe. Kwa mwingine ikamsaidia, wewe ukawa kama ume waste time. Kwa hiyo kwenye kila kitu Mungu atusaidie, na wala tusiangalie tu kwa macho ya nyama kwamba kwa sababu yule amefanya hivi na mimi nifanye hivi. Hapana. Tusifanye
Nadhani cha muhimu ni kama hiyo Zaburi inavyosema, Bwana ndiye mchungaji wangu. Kwa hiyo inabidi tumfanye Bwana ni mchungaji. Hivi kondoo anaweza kumuongoza mchungaji au mchungaji anamuongoza kondoo? Yaani hapo tu tukifika. Maana zingine tunatakaga kumuongoza Mungu, na mchekaga kuna ule mchungaji JJ nampenda. Anasema kuna wengine wanamfanya, mpaka anasema si watu wengi tunasema tumemfanya Yesu ndio dereva wa maisha yetu. Anasema Yesu amekaa kwenye steering, alafu wewe ndio unamwambia kata kushoto, kata kulia. Anasema some people can't help themselves. Kwa hiyo ni the same way.
Na hiyo ni kutokana na nini, Rebecca? Ndo kama hivi tunavyosema, unaanza kitu wewe alafu ndo unakuja kurudi, Mungu nisaidie. Unaona nimefika England, Mungu nisaidie, sina hiki, nataka hiki, inakuwa ngumu. Kwa hiyo Mungu ni vile tu ni Mungu wa rehema. Na mara nyingine kama ndo anakuwa anaamua kwamba okay, na kuachia ujifunze hapo ili ujue kunitegemea kabla. Lakini kwa kusema ukweli, tungejifunza na tungekuwa ile tuna mean 100% kumtegemea Mungu ile kikweli, tusingehangaika sana. Kwa sababu kuna kitu ambacho ingekuwa kinakwambia roho fanya hivi.
Kabisa, kabisa.
Mimi naweza nikakwambia, yani kuna mdogo wangu ambaye alivyofika Marekani aliniambia straight away kwamba nimepita sehemu nilikuwa nafanya mazoezi, sijui nilikuwa natembea, nimeona ile sehemu, roho yangu ikaniambia nikaombe kazi pale. Na unajua alienda na akapata kazi na yuko very happy. Umeona? Kwa hiyo mimi naamini sio kwamba tu ni roho yake ilimwambia, ni kwa sababu alikuwa anaomba. Ni kwamba aliomba Mungu nisaidie nifanye hivi, kwa sababu nilikuwa naongea naye sana. Kwa hiyo nikajua kwamba sema mimi naomba tu Mungu anisaidie, kwa sababu hata tunapoongea hivyo cha kusema mimi naomba Mungu anisaidie hivi, umeomba, unaweza ukafikiria mpaka ukapiga magoti kufanya nini? No, ndio kama hivi what we speak. Umeona?
Amen. Amen. Basi wapendwa, Mungu atusaidie, tukubali awe mchungaji wetu, maana yeye ni mchungaji mwema, atatuchunga na kutuongoza. Sisi tunachotakiwa ni kufanya nini? Kumfuata na kutii. Akikwambia lala, lala, inuka, inuka, kula, kula, bila maswali.
Usile, usile. Tarehe 1 kesho.
That's what we Amen, amen. Kwa hiyo basi ngoja tuishie hapa. Tunaomba basi ambaye bado hajasubscribe, subscribe, share, like and comment. Tutaonana wakati mwingine kwa neema ya Mungu. Amen, amen.
Amen.